Mathalu alladhina, mfano wa watu ambao yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao au wanatumia mali zao fi sabilillahi, katika dini ya Allah, kuitunza, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah. Kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, hawa hawapotezi wanachokitoa, faida wanayoipata ni kama mfano wa punje ya nafaka iliyooteshwa ardhini na mmea wake ulipofika kuzaa ukazaa mashuke saba. Nafaka ndo zinazaa kwa mashuke, iwe mpunga, mtama, na shuke saba, mti mmoja. Fi kulli sumbulatin, tena kwenye kila shuke moja katika hayo saba, kila moja miatu habatin, mna punje 100. Kwa hiyo 100 mara saba ni punje 700. Ulizika ardhini punje moja, unakuja kuvuna 700. Ni lugha ya mfano kama tulivyosema. Na hiyo 700 sio kima cha mwisho cha juu, hapana. Wallahu yudhaifu liman yashau, na Allah humwongezea zaidi ya hapo anayetaka kumwongezea, yani anavuna zaidi ya 700. Wallahu wasiun alim, Allah ni mpataji, ni mkunjufu wa kipato. Allah ana kingi na alafu anajua, anafanya kwa ilmu mambo yake, hadanganyiki. Usije ukadanganya ukasema natoa kwa ajili ya Allah, kama wale walivyosema nuqatil fi sabilillah, lakini hata hawakuwa fi sabilillah. Umefahamiana? Usimdanganye Allah kwa kauli unayoitamka mbele ya watu hadharani. Waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, eleweni Allah anakagua mwenyewe baina ya mtu na uko moyoni kwake, kapanga nini, anafikiria nini, huko ndo anakopima mambo yake na akathamini kazi ya mtendaji. Moyoni kwako nini umekusudia? Wallahu wasiun alim, Allah ni mwenye kipato, ni mkunjufu wa kipato na ni mwenye ilmu. Wasiul fadli, Allah ni mkunjufu wa fadhila. Alimun biniyati lmunfiqin au alimun biniyati lmunfiq, Allah ni mwenye ilmu ya kujua nia ya mtoaji. Katoa chake lakini kakusudia nini, Allah anajua. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, wale watu ambao wanatumia mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wakishatoa walichotoa hawafuatishi walichokitoa kwa masimbulizi wala maudhi. Alladhina, watu ambao yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao au wanatumia mali zao fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma, kisha wakishatumia mali zao, la yutbiuna ma anfaqu, hawakifuatishi kile walichokitoa kwa yule aliyempa au aliyemfanyia jambo, mannan, masimbulizi. Yani umempa mtu kitu halafu tena hana raha, hana amani kwa sababu ya masimbulizi. Wala adha, wala maudhi, hana raha ya dunia kwa sababu ya maudhi anayoyapata kwa aliyempa kitu au aliyemfanyia kitu. Ukitoa kwa ajili ya Allah, huo ni mkataba baina yako na Mola wako. Allah keshajua ulichotoa na keshajua thamani ya kukulipa. Huyu uliyempa au aliyenufaika na ulichotoa wewe, huyu mwachilie kama alivyo, usimuingilie tena kwa chochote. Isiwe sababu ya ulichompa wewe kikamnyima tena yeye raha, hana amani, hafurahi mbele za watu. Yani la taksiduna biinfaqikum illa wajha Allah, Mnapotoa mnachotoa kwa ajili ya dini, la taksiduna biinfaqikum, musikusudie kwa mlichotoa, msikusudie kwa kutoa kwenu, illa wajha Allahi, isipokuwa mkusudie kupata radhi ya Allah. Wala yaqibuna ma anfaqu min alkhairati, wala waliotoa kwa ajili ya Allah wasifuatishe kile walichokitoa katika kheri, wasadakati, na katika sadaka zao wasifuatishe bilmanni, kwa masimbulizi, wakamsimbulia waliyempa. Ala man ahsanu ilaihi, kumsimbulia yule waliyemfanyia ihsani kwa kumpa walichompa. Kakaulihi, kama kauli yake mtoaji kumwambia aliyempa, qad ahsantu ilaika wajaribtu halaka, wewe hukumbuki nimekufanyia ihsani mimi, ulikuwa hae hohe, mimi ndo nimekutoa kimaisha, unaona, nimeunga hali yako, ulikuwa hivi, kama simie usingekuwa hivyo. Sasa haya mambo yanaharibu thawabu ya sadaka yako, maana huyu unayemwambia hatofurahi. Kuna mtu siku moja, mara nyingi huwa napenda kuutoa mfano. Mtu alikuwa ni msafiri, mfanyabiashara, anapita kwenye geti la kuingilia nchini pale, kama bandarini au airport. Mwenyewe huja na vitu vyake vya kuhongahonga, mambo yake yawe mepesi. Sasa akaja siku moja na mashati, fulana za ndani zile, tishati nyeupe, suruali na vitu mbalimbali, akawagaia gaia watu. Huyu mwingine kapata shati, mwingine kapata t-shirt, mwingine kapata suruali, mwingine kapata DVD deck, mwingine kapata hichi. Mwenyewe kwa sababu zake anatoa. Sasa huyu bwana mmoja aliyopewa shati, siku ya pili si ndo katinga kaja nayo kazini, kapewa siri, kafika mwenyewe kaipiga pasi vizuri, siku ya pili kavaa kaja nayo kazini. Yule bwana aliyempa, aliyetoa zile shati mwenyewe anazijua. Alipomuona mbele za watu kaambia, ah, wewe shati nakupa jana tu leo navaa, taua karibu hii. Yule bwana akaivua ile shati pale pale akampa mwenyewe. Make unawaambia watu wote kwamba hii shati umenipa wewe, chukua mwenyewe. Chukua mwenyewe bwana. Alikuwa na t-shirt yake ndani ukavaa mwenyewe, akabaki na suruali yake na t-shirt basi. Maudhi. Mwenyewe ndo kaja na shati yake vizuri, katoka vizuri tu. Hawakujua watu kwamba ile shati kapewa na fulani. Huyo fulani sasa ndo katangaza pale kwamba shati nimekupa jana, leo ushaanza kuivaa. Sasa wewe ulitaka ulinipa ya nini hii? Inaudhi. Umefahamu eh? Sasa kama ulikusudia sadaka kwa ajili ya Allah, malipo yako yanaporomoka, hulipwi kitu. Maana lugha alotumia hapa, la tubtilu, musibatilishe sadakatikum, sadaka zenu, bilmanni, kwa masimbulizi, kumsimbulia mtu kwa sababu umempa, sadaka yako inabatilika. Wala adha, wala maudhi, unamfanyia mtu maudhi kwa sababu umemfanyia kheri fulani. Maudhi utakayomfanyia yanaondosha thawabu. Kama ulikusudia kupata thawabu mbele ya Allah, imebatilika. Sasa hapa anatoa taswira Allah, hicho mnachokusudia kumfanyia yeye iwe ni kwa ajili yake yeye. Ukishatoa kwa ajili yake, sawa sawa na kwamba ushamkabidhi yeye, hapotezi ujira wa wenye kutenda wema. Tenda kwa ajili yake, alafu usubiri malipo yako. Mkataba wa ulichofanya ni wewe na yeye. Hawa tena uliofanya wakanufaika na ulichofanya, usiwataaradhi kwa chochote. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, watu wanaotumia mali zao kwa ajili ya njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wasifuatishe kile walichokitoa kwa masimbulizi wala maudhi. Yani la yaksiduna biinfaqihim illa wajha Allah, walipotoa walichotoa hawakukusudia zaidi ya radhi ya Allah.
Wala yaqibuna ma anfaqu, wala hawafuatishi kile walichokitoa, min alkhairati wasadaqati, katika kheri mbalimbali za vitu vyenye maslahi kwa watu wengine, au sadaka, bilmanni ala man ahsanu ilaihi, hawafatishi kwa masimbulizi juu ya yule waliyemfanyia ihsani. Kakaulihi, kama kauli ya mtu aliyetoa kumwambia aliyempa, qad ahsantu ilaika wajaribtu halaka, nimekufanyia mimi ihsani nikaunga hali yako, nimekutoa kimaisha, ulikuwa hivi, kama simie ungekuwa hivi. Mambo kama haya hayamfurahishi mtu. Kama ulikusudia sadaka inabatilika thawabu yake. Wala bil adha, wala usifanye maudhi. Kadhikrihi lighairihi, kama kumwambia mwingine. Ulipompa ulimpa siri, mlikuwa wawili wewe na yeye, lakini ukawa unalitangaza lile ulilolifanya kumfanyia, wakasikia watu wengine ambao wengine asingeridhika kusikia, wamejua kwa huyu kafadhiliwa na huyu. Kwa hiyo ukilitaja kwa watu wengine lile ulilomfanyia mtu, fayudhihi, litamuudhi yule uliyemfanyia, hatopenda. Fayudhihi bidhalika, aliyetoa itakuwa kamuudhi aliyempa kwa kumtangazia mbele za watu, mimi fulani nimemfanyia hivi, nimemfanyia hivi, nimempa hichi, nimemnunulia hichi. Kama ulikusudia kupata thawabu kwa Allah, zinaporomoka, umezipoteza mwenyewe. Wale wasiofanya hivyo, wasiofuatisha sadaka zao kwa masimbulizi wala maudhi, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakaokuta malipo yao, ujira wao mbele ya Mola wao. Alladhina yunfiquna amwalahum, wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, kwa ajili ya Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wasifuatishe kwenye walichokitoa mashambulizi wala maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndo watakuta malipo yao mbele ya Mola wao, sio wanaosimbulia. Hawa wanaofanya vitu vyao wakamkabidhi Allah, lahum ajruhum inda rabbihim, watapata au watakuta ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hakuna hofu juu yao wala hawatahuzunika. La yatarihim fazaun yauma alqiyama, hawatosumbuliwa na mfadhaiko siku ya Kiyama, yani hawatofadhaika wakati wanafadhaika watu wengine. Wala hum yahzanuna, wala hawatohuzunika wakati watu wengine watakuwa wanahuzunika. Alifanya mambo alitegemea kuyakuta kule, kumbe alishayaharibu hapa hapa. Kwa hiyo atakuwa na huzuni nyingi. Alikuwa anajipa moyo kwamba mimi mtu wa peponi, akifika kule anaambiwa bwana, umekosea masharti, umekosa tiketi ya kwenda peponi. Kwa hiyo atakuwa ana hofu kwa sababu anakabiliwa na adhabu. Kwa hiyo aliyefanya vizuri hana hofu wala hana huzuni, lakini aliyeharibu akafanya vibaya ndo atakayekuwa na hofu siku hiyo na atakuwa na huzuni. Kwa nini awe na huzuni? Ala faitin min zaharati dunia, ana hofu duniani. Alikuwa ana mali nyingi, alikuwa mtu wa daraja la kwanza, alikuwa yuko vizuri, lakini mali yake yote aliyokuwa nayo duniani kaenda kule akhera, anaambiwa hapa humiliki kitu, huna chako, huna lako. Sasa si lazima ahuzunike huyu mtu? Yamemfutu yale mafao yake yaliyomfanya duniani awe ni mtu wa daraja la kwanza. Kaenda akhera, anaambiwa hapa huna kitu, vitu vyote umeviacha huko huko. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah atawahutubia waja wake siku ya Kiyama, awaambie kwa hakika leo mmetujia kila mtu peke yake. Walaqad ji'tumuna furada, kwa hakika mmetujia kila mtu peke yake. Huna baba, huna mama, huna ndugu, huna rafiki, huna mali. Kama khalaqnakum awwala marratin, kama nilivyokuumbeni mara ya kwanza. Ulipokuja duniani ulikuja peke yako, hata kama wamezaliwa pacha, si wanachomoka mmoja mmoja, labda wale waloungana. Lakini kama ni pacha tu, kwa sababu walikuwa kwenye mfuko mmoja au mifuko tofauti, wanakuja mmoja mmoja, na kila mmoja anakuja hana nguo, hana kiatu, hana akili, hana chochote.
Na anarudi kule hivyo hivyo, humiliki kitu. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, Allah ataambia vile tulivyokupambieni vya dunia yenu mmeviwacha nyuma ya migongo yenu huko mlikotokea. Hata kama hapa utakuwa ni multi millionaire, huendi na kitu huko. Hata watu wakuzike nazo mali zako kaburini, ukiamka hutoki nazo, unakwenda wewe mwenyewe tu. Nilivyokupambia dunia yako umeviacha nyuma ya mgongo wako ulikotoka. Wama nara maakum shufahaakum alladhina zaamtum annahum fikum shuraka, na leo siwaoni wale waombezi wenu ambao mlidai wana ushirika na Mungu, miungu yenu ya ziada, auxiliary gods. Siwaoni leo wale waungu wenu mlosema wana ushirika na mimi, watakuombeeni mbele yangu. Siwaoni, mmekuja wenyewe tu. Qad taqataa bainakum, mahusiano yenu ya kiduniani yamekatika baina yenu. Hakuna rais atakaye kwenda kule na raia wake, hakuna amiri jeshi atakaye kwenda kule na vikosi vyake, hakuna waziri atakaye kwenda kule na stafu wa wizara yake, hakuna baba atakaye kwenda kule na familia yake, mke na watoto wake. Kila mmoja peke yake, furada. Wadalla ankum ma kuntum tazumun, na yote mlokuwa mnadai duniani kwenu hapa yamepotea, hapana kitu mlichokuja nacho. Kwa hiyo kama unazo amali njema, tena baada ya ukaguzi ziwe zimepasi, umepatia, hizo ndo zinakufaa. Lakini kama ulitenda amali zilizoonekanwa njema, lakini ukakosea kwa mistakes kama hizi, unakwenda kule na zero, unaambiwa kazi zako zote hazifai, umekuja na mbovu mbaya, hazilipiki, hulipwi. Kutokana na muda, inshallah leo tuweke kwenye hizo aya mbili, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa watu wanaotumia mali zao fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Allah. Wakawa wamoja, wameshikamana, dini yao ndiyo kitu kipaumbele cha kwanza, wanaithamini, wanaiendeleza, wanailinda. Wanachotumia kwa ajili ya dini ya Allah, kamathali habbatin, ni kama mfano wa mbegu ya nafaka iliyopandwa ardhini ikaota mmea, baada ya kufikia wakati wa kuzaa, ambatat sab'a sanabila, ukazaa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, kwenye kila shuke moja katika hayo saba, miatu habbatin, muna punje 100 kama ile iliyopandwa pale. Kwa hiyo moja ilipandwa chini ikazaa 700, mfano huo. Wallahu yudhaifu liman yashau, na baada ya hapo 700 Allah humuongeza amtakaye. Anayestahiki kuongezwa zaidi kwa ubora wa kazi yake anapata zaidi ya hapo. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mwenye wasaa wa kipato na ni mwenye elimu ya hali za viumbe wake, anajua kila kinachojiri. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale wanaotumia mali zao, fi sabilillahi, kwenye njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, halafu wasifuatishe kile walichokitoa, mannan wala adha, masimbulizi wala maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakuta ujira wao mbele ya Mola wao, kazi yao itakuwa nzuri, imethaminiwa na watalipwa. Wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu juu yao kwa kuogopa adhabu. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika kwa kile ambacho wamekiwacha duniani. Duniani kapewa akakitumia alichopewa duniani kwa manufaa ya akhera, huyu ndo mwenye akili. Hapa ananufaika nacho na kule anakwenda kukuta faida yake. Mwingine kapewa duniani alichopewa akastarehea na dunia yake, alikokwenda hakuandaa chochote, anakwenda hakuna chochote cha kumfaa. Waliyadhu billahi min dhalika. Wala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam,
Hapa katika suala la kutoa, mfano mimi natoa sadaka kwa ajili ya Allah, nimetoa sadaka hii kwa ajili ya Allah, lakini pia nimenuia kwa ajili ya Allah anifanyie wepesi kwa mgonjwa wangu. Sasa hapa malipo yatakuja katika zote mbili, au ndio itakuwa sadaka ile nimeitoa kwa ajili ya shifaa ya yule mgonjwa, malipo yake?
nadhani sijafahamika vizuri. Shekhe anauliza suala hapa, katoa sadaka kwa ajili ya Allah, lakini pia akasema Allah, nimetoa sadaka hii lakini naomba unifanyie wepesi kwa maradhi ya mtoto wangu mgonjwa, unitibie. Wewe itakuwa umetoa kwa ajili ya Allah na uliyemuomba ni Allah yule yule. Hiyo wenyewe ndo wanaita tawassuli. Unatawassal kwa Allah kwa shida ulionayo, unafanya kheri iwe sababu ya Allah kukuepesishia kheri yako. Hii kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema inajuzu kutawassal kwa Allah kwa vitu vya kheri au kwa watu wa kheri, na wanajengea hoja kwa aya ya Qur'ani, nafikiri ni namba 10 sura ya 35. Allah amesema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, maneno yenu mazuri kwa Allah yanapanda, inamaanishwa ni dua, lakini matendo mazuri ndiyo yanayoyanyanyua maneno. Kwa hiyo unasema maneno mazuri kama kumuomba Allah, lakini unayaambatisha maneno yako na tendo zuri, yote hayo umemfanyia Allah. Umefahamiana? Nilichosema hapa, anachokikataa Allah ni kuwa na dual target. Unafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani. Kwa mfano, nimezungumza infaq ni kutumia au kutoa. Inahimiza sana dini yetu kusaidia watu madhaifu kama wajane, mayatima. Umefahamiana? Lakini sasa wewe unatoa chako kweli, unatoa, natoa sadaka kumpa huyu mjane, na pengine utasema ana watoto mayatima, nasaidia mayatima. Moyoni mwako unamtaka huyu mjane kwa sababu bado yuko bomba. Infaq ndiyo umetoa, sio? Lakini kusudio lako unamtaka huyu mjane mwenyewe. Ndio ile hadithi inayosema au imraatin yankihuha. Nini unataka kwa Allah? Kile ndo anachokipima. Hasa kumuomba Allah kwa matatizo yako na hivi ukasema nafanya kheri hii iwe ijalie ni sababu, wewe unamwambia wewe mwenyewe hivi vingine huku usivitaaradhi, usitoe maudhi wala masimbulizi kwa viumbe wa Allah. Lakini sasa umempa msaada mjane, ndio umempa kweli, umetoa ulichosema mwenyewe fi sabilillahi, sadaka hii, lakini tena umemwandama huyu mtoto wa watu, humshuki, unajua amesipati usingizi kwa wewe na hivi, alafu unatumia gia ya kwamba si nimekufanyia hichi, nimekufanyia hichi. Unaona sasa, hayo ndo maudhi na usimbulizi. Umefahamiana? Kwa hiyo kuna kutoa kwa ajili ya Allah na kuna kutoa una ajenda nyingine, una lengo jingine. Sasa lengo jingine likawa si katika radhi ya Allah, linapoteza hii thamani ya ulichotoa. Lakini kama lengo jingine ni katika radhi ya Allah, ni kwa ajili ya Allah huyo huyo, fahuwa almurad. Wallahu a'lam. Umakini unahitajika.